Yes, bwana, kama ulihisi kwa hili ambalo lilikuwa limetokea siku za hivi karibuni, basi Zuchu alikuwa amepanga kumwacha nguli wa muziki wa Bongo Flava, basi nakupa pole kweli kweli, kwa sababu hana mpango na kwanza ndo amemwandikia ujumbe mzito kweli kweli mpenzi wake. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza kwamba tunazika au tunasafirisha, basi naweza nikasema jamani, jambo hilo ahirisheni kabisa, kwa sababu Zuchu tayari amekwisha onesha namna au ameonesha upande wake kwa kile ambacho kinazungumziwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Picha linaanza, nguli wa muziki wa Bongo Flava juzi aliposti picha akiwa nyumbani kwa Zuchu, na hivyo akaandika kwa namna ambavyo anapikiwa vyakula na mpenzi wake huyo, basi yeye ndiyo atakayeua brandi yake, kwa maana ya kwamba atakayemnenepesha. Sasa mambo yakawa mengi zaidi na watu wengi wakatoa comments mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni kwamba hiki ambacho amekizungumza Zuchu hivi sasa naweza nikasema ni zaidi ya upendo kwa Diamond Platnumz. Zuchu anaandika na kusema kwamba nife na wewe, nikilia unalia, duniani usipokuwepo sitaki kubaki peke yangu. Jamani, anakwambia duniani asipokuwepo huyo mtu wake, basi yeye pia atoweke, kwa sababu hataki kubaki na hahitaji kuexperience yale maumivu ya kumkosa huyo mpenzi wake. Kwa hivyo hili ni jibu ambalo watu wengi sana wamezungumza, na nimeona comments mbalimbali za watu wakisema kwamba hivyo ndivyo ambavyo maisha siku zote yanakuwa, hauwezi ukapata mkamilifu. Lakini hapa nakutana na comments ya Romy Jones, yeye anasema sameheaneni jamani, ninyi ni watu wazima. Wote tunajua Romy Jones amekuwa akipenda sana mzaha, na hivyo mara nyingi amekuwa akizungumza design fulani, analeta utani na watu wengi sana wamekuwa wakiongea kwa namna yake, na hivyo yeye ni mtu wa utani. Lakini nakutana na comments ya dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, yeye akiwa anasema kwamba halo, hao wamemalizana. Lakini huyu anakwambia twende kazi mami, msamehe tu. Na Bi Khadija Kopa anakwambia twende kazi mwanangu. Huyu ni mama yake na Zuchu mwenyewe. Lakini huyu anakwambia amazing, nimefurahishwa nyinyi kuweza kumaliza tofauti zenu. Anakwambia lile ambalo amelifanya lile picha la Mondi ambalo amelifanya basi ni vitu vya kazi, kwa hivyo sameaneni tu na mambo mengine yaweze kuendelea. Wengi zaidi hapa wanazungumza na kusema kwamba design fulani kama Zuchu amsamehe tu Simba na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa ujumbe ambao ameweza kuandika Zuchu hapa, ni dhahiri wawili hawa wamekwisha maliza mambo yao, na hivyo kama kuna mtu alikuwa akihisi anaweza akapata nafasi kwa Zuchu, basi nampa pole. Lakini kama kuna mtu alianza kufikiri kuanza kumnyemelea nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, pia nampa pole, kwa sababu wawili hawa hawapo tena, kwa maana kwamba tunaweza tukasema wawili hao hawapatikani, kwa maana ya kwamba kila mmoja bado yupo na mtu wake. Kwa hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili ni kubwa na ni zito, na kila mmoja anazungumza kwa upande wake, lakini Zuchu anaendelea kuonesha ni namna gani alivyo na mahaba tele juu ya Diamond Platnumz. So Simba, tutakupa hongera kwa kile ambacho tunaweza tukasema umepata mwari kweli kweli, aliyefundwa akafundika, kwa sababu wewe mwenyewe uliwahi kusema mwali aliyemfunda huyu mwana unamtafuta, kwa sababu mtoto amekuwa akikufurahisha. Lakini pia vile vile kuna mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakitokea baina yenu, wewe mwenyewe umekuwa ukikiri. Lakini pia vile vile nakumbuka kuna siku Juma Lokole alizungumza na kusema kwamba namna fulani mahaba alionayo Zuchu kwa Diamond Platnumz hayana kifani. Kwa hivyo Zuchu anaendelea kuonesha, na tuliweza kuona mambo mengi zaidi. Mama Dangote amekuwa akijitahidi kuweza kuwa assemble vizuri watoto wake, lakini pia vile vile tumekuwa tukiona mambo mengi kweli kweli, lakini mwisho wa siku hayo ndiyo maisha. Ili ujue tamu lazima ujue chungu pia, so lazima uweze kuexperience maisha ya pande zote mbili ili uweze kujua thamani ya kitu. Hata hili pia ambalo Zuchu amelipitia hivi juzi, naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, tunaendelea kukusogezea updates zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Baki nasi, asante sana.